Ana ng'ombe ambao anawapata nchi jirani ya Kenya, ambao tayari wafugaji wa hapa Tanzania yeye anafuga na kuzalisha maziwa, na vile vile anauza mitamba na ng'ombe wakubwa kwa wafugaji ambao wanahitaji mbegu bora ya ng'ombe kwa ajili haswa ya maziwa. Nimefika hapa kwa sababu moja, Benki ya Kilimo walifika naye kwangu ili kuona jinsi gani kwa sera za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwezesha, Benki ya Kilimo imepanga kumjengea uwezo kwa kumpa fedha aweze kwanza kuwa na mitamba mingi, ng'ombe wengi wa kuuzia wakulima wengine, lakini vile vile aweze na yeye kuongeza ukubwa wa shamba lake, lakini aweze kupata eneo la kuzalisha malisho. Kwa hiyo nimekutana naye mara kadhaa, lakini leo ni mara ya kwanza kufika huku, na kusema ukweli nimefurahi sana kwa sababu kumbe kuna Watanzania wanaoweza kufanya kazi kubwa za mfano. Mama Teddy ni mfano mmojawapo, na mimi kama uongozi wa mkoa tutahakikisha tunamuunga mkono ili Benki ya Kilimo waweze kumsaidia.
Ng'ombe wa maziwa hapa Mbauda wasiopungua 120. Kwa sasa nina maziwa kiasi cha lita 1,000 kwa siku. Ninahudumia Kilimanjaro Fresh maziwa. Ninashukuru Benki ya Kilimo TADB imenitembelea hapa shambani, wakaona nina uhitaji wa kuongeza uzalishaji, wakaniunga mkono pia kunisaidia hata kutafuta eneo lingine ili niweze kuongeza uzalishaji. Pia ninamshukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, ameweza kunitembelea shambani mara kwa mara. Nilikuwa nimefika ofisini kwake nikihitaji msaada wa kupatiwa eneo kubwa zaidi ili niweze kuongeza uzalishaji wa maziwa. Pia ninaleta ng'ombe kutoka Kenya, ng'ombe bora, na ninauza mitamba pia. Nimeona niunge juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuleta mitamba wazuri ili wakulima na wafugaji wenzangu waweze kupata mbegu bora ya hii ng'ombe ya Kenya ambayo ina maziwa mengi. Kwa hiyo ninashukuru sana mkuu wa mkoa kunitembelea shambani kwangu na kunitia moyo na kuona changamoto nyingi ambazo tunapata hapa mjini, na ameniahidi kuwa anaweza kuunga juhudi zangu mkono, kunipatia pia namna yoyote nitakavyosaidika kupata eneo kubwa.
Kwa majina naitwa CPAT Mariam Msuya. Nilimaliza elimu yangu ya chuo kikuu, chuo cha IFM, na kupitia nimemaliza elimu yangu katika chuo kikuu cha IFM, nikaenda na nikaendelea nikasoma masomo ya CPA mpaka sasa hivi nimeweza kukamilisha, na napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusisitiza vijana waweze kujiajiri wenyewe. Nami nimependelea kuja kuendeleza ufugaji, kumsaidia mama yetu hapa na kuendeleza hii shughuli ya ufugaji. Nataka tuipeleke katika level nyingine, kwa maana kama tunavyojua kwa hapa nchini kwetu maziwa mengi tunategemea nje. Nami napendelea sisi kama nchi hapa nchini kwetu Tanzania tuweze kuzalisha kwa wingi maziwa, tusitegemee tu nje, bali maziwa hapa hapa kwetu nchini tunaweza tukapata. Tukiendelea kupata support katika serikali yetu, tunaweza tukaendeleza na kukuza uchumi wetu kupitia shughuli hizi za ufugaji. Na napenda kuwapa moyo na kuwashauri vijana wenzangu wajishughulishe pia na shughuli pia za ufugaji na ukulima, zina faida. Kiwanda chetu hapa tuna uwezo wa kupata maziwa lita 800 kwa siku, ambapo tunakamua asubuhi na jioni. Jumla kwa siku tunaweza lita 800 na inaendelea ikapanda mpaka lita 1000 kwa siku.